Maamuzi yaliyofanywa na mawaziri yaliyotajwa na kamati zote mbili, wanatakiwa ujiulize swali tu la msingi. Watoto wanasema, watoto wa mjini wanasema lugha za mtaani. Jiulize swali, hivi maamuzi yote yale ya kuuza haki zetu, kuvunja sheria, kufanya nini, yamefanywa na mawaziri, marais waliokuwa madarakani walikuwa hawajui? This is a very crucial question to ask ourselves. Lazima tujiulize swali. Leo Rais Magufuli asingekuwa tu amesukumwa na moyo wake kufanya haya anayoyafanya kwenye uwekezaji wa madini, tungeyajua? Tusingeyajua. Umefika wakati kama nchi wa kuangalia uwezekano wa kufanya constitutional reforms, mabadiliko ya katiba, tuangalie mabadiliko ya sheria, kwamba tunapowapa marais hawa immunity, kwa sababu kuna maamuzi mengine hauwezi ukatarajia kafanya waziri Simbachawene, kafanya waziri Ngeleja, kafanya nani, ya mabadiliko makubwa ya namna hii.
Nilikuwa natamani miaka yote ifike mahali sekta ya madini iangaliwe kwa jicho la pekee sana. Mimi nimekaa ndani ya bunge hili kwa miaka 12 sasa. Kila kwenye sekta ya madini kwa nasema jamani, tunaibiwa. Sekta ya madini ni shamba la bibi. Kilichofanyika leo ni swala ambalo kila mmoja amelifurahia, sisi kama wabunge. Na tumeona udhaifu mkubwa ambao uko ndani ya serikali, lakini pia uko ndani ya sheria zetu za madini, lakini upo kwenye watendaji wa serikali ulipewa dhamana kubwa ya kushughulikia swala la madini hapa nchini. Wabunge wote pia tuwe wamoja kwenye hili. Tuhakikishe kwamba serikali ni moja, wabunge tuwe pamoja, wananchi tuwe pamoja, tushirikie swala la madini liweze kunufaisha Watanzania wa leo. Leo ukiangalia nchi yetu, ukiona hapa bungeni, kile bunge kisimama, sina maji, sina barabara, sina umeme, sina huduma za afya, sina huduma za elimu. Lakini yote hayo ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kwamba tunachovuna ni kikubwa, tunachopata ni kidogo sana. Kwa hiyo mimi naomba ripoti iliyopokelewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu leo, serikali ipokee immediate. Na imani Mheshimiwa Rais sababu ana dhamira ya dhati. Yeye ndiye alianzisha hii move. Na imani ataipokea kesho taarifa hii, na kama Waziri Mkuu alivyosema, kila aliyekutwa na mguu wake au kidole chake kwenye ripoti hii achukuliwe hatua.
Mifumo tulionayo ndani ya serikali yetu iweze kuimarishwa, kwamba watu waweze kutenda kazi kulingana na sheria inavyowataka kuanzia juu mpaka chini. Lakini pia vile vile kuwepo na swala la uwazi, hii mikataba inaingiwa kwa njia gani? Tumebadilisha sheria katika bunge lililopita kwamba sasa mikataba itakuwa inaweza kupitiwa mpaka ndani ya bunge, lakini hata ufanyaji wa kila siku wa kazi, mawaziri wanavyofanya, leseni hizi zinavyopatikana, tume, commission ambayo imeundwa katika sheria iliyopita, je, kazi hizi zafanyika kwa uwazi? Kwa sababu ndicho kitu cha msingi. Lakini kitu kingine ambacho mimi nakiona ni kwamba ni swala zima la uwajibikaji, kwamba uwajibikaji pia una haja kufanyika kwa wakati. Makosa ambayo leo tumesikia yametajwa ni makosa ambayo ni ya tangu mwaka 2013. Ni makosa ambayo serikali imeingia tangu mwaka 2013. Sasa tuna wajibu sasa kama serikali na kama bunge pia vile vile kuangalia namna ya kuweza kutengeneza mifumo ambayo swala la uwajibikaji litakuwa linafanyika kwa muda.
Kilichofanyika ni kufunua walau sehemu ya kinachofanyika. La pili ni kwamba bunge ni chombo cha wananchi ambacho kinapaswa kufanya kazi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Na bunge hili linaongozwa kwa mujibu wa kanuni. Sasa ukisoma kanuni za bunge, kanuni ya 122 ya 3 inazungumza kuhusu taarifa yoyote ya kamati, kwamba ili iwe maazimio ya bunge na ili iwe na nguvu na ingie kwenye kumbukumbu rasmi za bunge ambalo mtu anaweza kutumia hata kushtaki na kufanya mambo mengine, ni lazima iingie ndani ya ukumbi wa bunge, isomwe, wabunge wapate nafasi ya kujadili na kuazimia, kama iingie sasa kwenye Hansard za bunge ambayo ni kumbukumbu rasmi ya bunge. Sasa kwa hiki kilichofanyika hapa mimi sijui. Ni kama spika alivyosema kwamba kuna mengine mengi tunayajua hayajasomwa hapa, wameogopa yakienda bungeni yatafumuliwa zaidi. Sijajua ni nini, lakini mimi kama mbunge wa wananchi wa Tarime nafikiri ni vyema bunge likafanyiwa justice, likapewa uwezo na nguvu zake kuact kwenye hizi kamati. Taarifa hizi ilikuwa ni sahihi na bado mimi nafikiri ni sahihi, na mimi nitazungumza hata kesho bungeni, nitaomba mwongozo kwamba hizi taarifa za kamati ziletwe bungeni ili ziwe adapted na ziwe taarifa za bunge.